Naam, ukiwa watoto wa mwaka 2000 muhogo wako ukawa huchezi kitumbua kwa ufundi, jiandae na mambo haya matano kwenye ndoa yako. Ni muhimu sana kujua kwamba kama muhogo wako utakuwa hauchezi vizuri katika kitumbua cha mwanamke ambaye amezaliwa mwaka 2000, fahamu kabisa kwamba unatakiwa uweze kujiandaa kwa mambo haya matano ambayo yanaweza kutokea. Watoto wa mwaka 2000 kwa asilimia 80 ni mabinti ambao hawana heshima kwa wanaume ambao wameshawazoea. Hivyo haya mambo ambayo nimeyataja au mambo ambayo nitaweza kuyataja, fahamu kabisa kwamba haya mambo kama utakuwa na au hautakuwa fundi wakati wa kucheza kitumbua cha mwanamke, lazima yaweze kukukumba. Jambo la kwanza, kumfumania na mwanaume iwe analiwa au fununu za kuwa na mtu. Si unajua watoto wengi wa mwaka 2000 wanapenda kukatwa kiu vizuri kwenye swala kunyanduana. Ni muhimu sana kujua kwamba watoto wa mwaka 2000 kama hautokuwa unawachezea vizuri wakati unapokuwa unafanya nao mapenzi, ni kwamba lazima huyo binti aweze kuchepuka au uweze kusikia fununu, au siku moja utaweza kumfumania akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine, au kusikia fununu kwamba anatoka na mtu fulani. Kwa hiyo jiandae na hilo jambo. Na pia jambo la pili, kudharauliwa na mkeo kwa kutolewa majibu ya kalamu. Mfano kwa wanaume wewe unaweza kusimama mbele za wanaume. Haya ni maneno fulani ambayo utakumbana nayo kutokana na jinsi ambavyo utakuwa haumfikishi kileleni. Kwa hiyo lazima watoto mwaka 2000 hawana stara katika vinywa vyao, hivyo dharau ambazo utaonyeshwa kwa majibu ya kalaa, jiandae kukumbana nayo kama hautokuwa mzuri wakati wa kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine ambalo utakumbana nalo ni kwamba kumfuma akiwa anajichezea kitumbua, hiyo kwa mikono au kifaa chochote. Hili jambo liweke akilini. Kama utakuwa sio mzuri wakati wa kufanya mapenzi, ni kwamba ni rahisi kuweza kumfuma mwanamke akiwa anajichezea kitumbua au anajiweka kitu chochote katika kitumbua, yani ndani ya kitumbua chake, ili mradi aweze kujitosheleza wakati utapokuwa haumfikishi kileleni au haumfurahishi unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ipo siku utaweza kumfuma akiwa anajichezea kitumbua chake. Na pia jambo lingine, kuwasimulia majirani zake au marafiki zake kwamba wewe ni poyoyo, hujui kufanya mapenzi. Watoto wa mwaka 2000 wengi wao hawana busara, ndio maana ni rahisi kufanya hili jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kulijua hili jambo kwamba watoto wa mwaka 2000 kama utamwafu kawa sio mzuri kitandani, fahamu kabisa kwamba habari zako zitaweza kuwafikia marafiki zake au majirani zako. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia. Na pia jambo lingine, kukunyima kitumbua utakapokuwa unahitaji kutokana na kushindwa kumfurahisha anapokupa kitumbua. Unajua mwanamke asipofika kileleni, tendo la ndoa kwake linakuwa sio hali hiyo umfanya inakuwa sio nzuri kwake, hivyo aliyomfanya kuwa na chuki. Na kwa asilimia kubwa ya watoto wa mwaka 2000 ni rahisi kuonyesha chuki waziwazi kwa kukunyima kitumbua. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia kama utakuwa unafanya mapenzi na mtoto wa mwaka 2000 alafu ukawa haumtimizii kile ambacho anakuwa anakihitaji. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba haya mambo utakumbana nayo. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa pamoja na video za staili za mapenzi, bila kusahau ushauri. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia.